Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio vile vile kuanzia amepita kwa Nabii Ibrahim, inalingana hizi Qur'ani. Na ukirudi nyumbani nataka itizame katika aya 77 mpaka 80 mpaka 81 mpaka 82 mpaka 83. Hapa kuanzia aya katika surati Hud hiyo tuliosema ya aya 77 mpaka 83, Luti mtupu watu wake na walivyoangamizwa. Tusome haraka haraka alafu tuje katika surati Nisa. Walipita kwa Nabii Ibrahim kama tulivyosema, wakatumwa kwa Nabii Luti, ndo wanakwenda zao hao. Walipofika kwa Nabii Lut, kumbe wameonekana. Tushasema nyumba moja tu ndio iliyokuwa ifanye uchafu. Wageni wale 12 wanaingia nyumbani mwa Nabii Lut, na tushamwambia asilete wageni yule, hachoki kuleta wageni. Twendeni. Aha, walamma jaat rusuluna lutan, wakati hatusomi hii sura hizi, tumeikuta aya kusherehe katika sura hizi, maana haikai wazi mpaka uchupe uende huku na uende huku ndo utapata ule uwazi kabisa. Uwazi wake katika sura tatu. Hiyo tatu hatuisomi kwa sababu tutakuwa hatusomi, tunasoma hizo sura tatu: Surat Hud, Surati Dhariyat na Surati Shuara. Walamma jaat rusuluna lutan si'a bihim, tapita haraka haraka. Wakati walipokuja wageni kwa Nabii Lut, watumwa wetu, aliona vibaya kweli kweli Nabii Lut, si abihim, aliwaonea tabu kweli kweli, hawakuonekanwa hawa, kwa sababu anajua ukorofi wa watu wake, anaujua, na kweli walionekanwa. Wadhaqat bihim dhara, na akapogoka mabega, maana akawa hana nguvu. Hawa wakionekanwa, leo sina amani hapa nyumbani. Waqala, na akasema, hadha yaumun asib, hii ni siku nzito jamani, hii kwangu mimi, kwa wageni hawa waliokushaingia hawa ni siku nzito. Kumbe wameonekana. Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi, wakaja watu wake hao wafanya machafu hao, mabio ndio yuhrauna ilayhi, wakaja mabio wanakwenda kwa Nabii Lut alayhi salatu wassalam. Wa min qabl, na kabla ya hapo, kanu yaamaluna sayiat, machafu matupu walikuwa wakiyafanya. Qala, akasema, ya qaumi, enyi watu wangu nyinyi, mlangoni kule wanataka waingie ndani. Haulai banati hunna atharu lakum, hawa umma wangu mna wanawake tele, hawa safi kwenu, kaoeni. Kasema banati, watoto wangu, lakini hapa tafsiri nasema wanawake waliomo katika umma wangu, hawa ni safi, oweni jamani. Hunna atharu lakum, hao ni safi kwenu jamani. Fattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, kawaonya. Wala tukhzuni fi dhaifi, msininyongeshe kwa wageni wangu, msinidhalilishe kwa wageni wangu. Alaysa minkum rajulun rashid, hamna miongoni mwenu angalau walongoka? Jamani, hawa wageni na huyu mtu ndo mtume, basi hakuna anaongoka kukatazeni? Hakuna. Wanabishana na mtume wao awaache wapite wakawapate hawa wageni tena malaika, mpaka malaika walitakiwa ila tu walikuja kwa umbile la wanadamu pia waliwataka. Alafu ndo watu wema hawa, useme wazomee tu alafu uachie. Wauliwe. Kwa hadithi ambayo sijaipekura, nitaipekura na wenzangu hapa wana uwezo wa kupekura wakaitizame. Faqtulul fa'il wal maf'ul, hii nimesikia mdomoni mwa wenzangu. Alaysa minkum rajulun rashid, Hakuna mtu mwanloko akaongoka akakuongoeni jamani, angalau akaongoka jamani, huyu mtu tumwachie huyu wageni. Hakuna wakukatazana. Umma mzima wanataka malaika. Sikiza hiyo jawabu alosema. Qalu, wakajibu. Akaendelea kusema qalu, wakajibu, laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin, wewe umejua katika watoto wako wa kike hatuna chetu, hatutaki wanawake si. Laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid, usituzungushe sie, wajua tunachokitaka au wageni uliowatia humu ndani. Watu hawa alafu wanaofanya waachiwe. Wa innaka lata'lamu ma nurid, unakijua nini tunakitaka, tumeona wageni umewapitisha humo. Qala, akasema law anna li bikum quwwa, la ungekuwa na nguvu, au awi ila ruknin shadid, au nikapata nguzo ya kuegemea mngeniona nyinyi. Malaika wakamjibu, qalu, wakasema ya Lut, e Lut. Tena Lut kakosa bahati, sio yeye hivyo, watu wake tu. Mwanao hebu uzao sema namuita Lut. Huyo haitwi Lut huyo. Kwani Lut si mtume? Sawa sawa na Musa, sawa na Isa, sawa sawa na Ibrahim, lakini hatutaki kuwaita Lut kwa vitendo vyao, sio Lut, watu wake wamemkosesha bahati. Qalu, wakasema ya Lut, malaika wanajibu, inna rusulu rabbika, shangae, sisi ni wajumbe tunaotoka na Mwenyezi Mungu Mola, ni malaika sisi, wache watambe huko hao. Inna rusulu rabbika, sisi ni wajumbe wa Mola wako, lan yasilu ilaik, hawezi wakakufika hao, kelele zao zitakuwa huko huko nje. Hapa tafsiri inasema ulikuja upepo, upepo ambao mkali unachukua changarawe, zikawapiga nyuso wakapofuka hapo hapo, hapo hapo wakapofuka. Ndivyo tafsiri inavyosema, lan yasilu ilaik, usiwe na pupa unuto, hawakufiki hao. Tunalokwambia fa asri bi ahlika biqit'in min al-layli, twakwambia toka katikati ya usiku saa 6, 7, 8, biqit'in min al-layl, toka usiku, hichi kitongoji chote tutaka tukigeuze hichi. Fa asri bi ahlika biqit'in min al-layl, ondoka usiku katika kipande cha usiku na watu wako. Wala yaltafit ahadun minkum, wala yaltafitu minkum ahadun, asije akakengeuka hata hivi hata mmoja, mwende huko huko, tunataka tufanye mambo huko. Wala yaltafit minkum ahadun, wala asije akakengeuka hata mmoja, illa mraataka, ila mkeo, kwa sababu yale mambo yalikuwa yanampendeza yalikuwa akimpendeza, na ndo alokuwa akitoa taarifa nyingi kwa wajamaa, akawa miongoni mwao. Innahu musibuha ma asabahum, huyo mke huyo ndo maana ndo kwanza akajua Nabii Lut, aka kumbe naye hayumo. Hakufanya alikuwa akiyapendelea yale yatamfika yatakawafika. Inna mawiduhum subhu, hakika ahadi yao alfajiri. Nabii Lut akawaambia alfajiri mbali, watu wangu si wengi, naweza kutoka nao sasa hivi. Ilikuwa alasiri wakati huo, sasa hivi nitawakusanya, kwani wengi, nyumba moja tu. Akaambiwa alaisa subhu biqarib, Lut, subuhi haiko mbali, wewe fanya taratibu, ondoka usiku, ukiondoka sasa hivi watakuona hao, nataka sikufuate hata mmoja. Subuhi haiko mbali, alaisa subhu biqarib, subuhi kweli iko karibu, kwani haikuwa asubuhi, ni hivi itatoka tu. Akatoa watu wake, si wengi, nyumba moja tu, tumeambiwa tutoke usiku, asubuhi.
Falamma jaa amruna, ilipokuja amri yetu kwa watu hawa, jaalna aliyaha safilaha, tulijalia ardhi yao kwenda juu, ikageuzwa kama mkate wa chapati. Mkate wa chapati husukuliwa ule, alafu kule chini kule ukageuzwa juu na juu ukawa chini. Ndivyo ilivyokuwa ardhi ya Nabii Lut alayhi salatu wassalam. Si jepesi hili, watu wanaliona jepesi tu, mashoga tena napo uhuru na kitiketi ya kuweza kufanya. Ni lazima kukemewa kwa hali yoyote, na tunalikemea kwa aya, kwa Allah alizotaka tuseme. Kwetu ni kusema, maza tunajua tutasema. Unapewa na tiketi ya basi mashoga kwao na sijui na nani kwao, huyu anaweza akafanya mfanya mchezo na Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma jaa amruna, wakati ilipokuja amri yetu, jaalna aliyaha safilaha, sisemi mimi, anasema Allah, tulijalia kitongoji chao kukiteka kikenda juu, tukakigeuza upside down. Wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mamdud, na mawe yakafuatia yanotoka motoni yanatoboa huko huko, wale waliokuwa huko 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 huko, haya twende, yakawapiga huko huko chini. Alafu useme hili wazomeeni mkesha muache. Aya sipingi, lakini imefutwa hukumu yake kabisa, tuwapigeni hasa. Falamma jaa amruna, tunamaliza ili tuendelee na kusoma kwa sababu tuko surati Nisaa, lakini lazima uende huku uende huku uweze kuyaeka, uibue mambo tele kwa aya moja tu. Na mimi huwa napenda hivyo, tasomesha aya moja tu, lakini tasomesha sura 10 kwa ile ile aya moja kila inapopiga. Na hatujaenda katika surati Shuara wala hatuendi sasa hivi, tutasoma sasa hivi. Falamma jaa amruna, wakati ilipokuja amri yetu, jaalna aliha safila, tulijalia juu chini chini juu kitongoji kizima. Hapa siku nilosoma niliona ajabu kweli, wala sikukanusha. Alikichota Jibril peke yake, ndo dhi quwwatin inda dhil arshi makinin muta'in thamma amin. Alikichota Jibril akakipandisha juu akakitupa chini. Tafsiri hiyo ipo, kama utaipekua utaikuta. Alokivuta ni uwezo wa Allah, lakini Jibril ndo akaitwa dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thamma amin. Jibril ana nguvu, kitongoji kizima alikivuta juu akakigeuza kama chapati inavyogeuzwa kwa upawa, kikadumbwizwa maji matupu, ikawa bahari. Sio kimekuja juu juu tu hivi, kilitubwikia kikazama, yakatumbuka maji, tena maji yenyewe very salty. Katika bahari yenye maji makali ni hiyo, hata samaki humpati humo, hammei kimea cha baharini, si samaki, si chaza, si pweza, hupati humo. Very salty, chungu na very floated, na inaeleza sana. Hata kama hujui kuogelea, ukiingia humo utaelea elea kama bua hivi. Ndio very salty and very floated. Hicho ndo kitongoji cha kina Lut. Leo ambia aya imesema faadhuhuma, waachieni mbali, wazomeeni tu, basi mkesha muache, sivyo? Aya hii mimi naikubali. Waudhini wakijitegemea, wakitengenea ni swala jingine, lakini mkiwapata waweni, wasitambaze haya tena. Ushoga uko wapi hapo? Kwamba wapewe tiketi na ruhusa. Basi madhali wametaka wenyewe ndo Nasema nini? Haki za binadamu. Haki za binadamu ndo hizo. Hamjui haki za binadamu. Tusende mbali zaidi, tumalize. Musawwamatan inda rabbik, hayo mao yametiwa alama na Mola wako yatoje ndani ya kitongoji hicho. Wama hiya min adh-dhalimina bibaid, wala kitongoji hakikuwa mbali na hao madhalim, kipo na mpaka leo, na kinafanyiwa ziara, siaha, yani utalii wanakwenda huko naoneshana sasa, watalii tele wakisoma kama hapa, kwani kiko wapi hicho? Dead Sea, inaitwa Dead Sea, Bahrul Mayyit, bahari iliyokuwa kufa, hata samaki hamna humo. Tuendeni katika suratu An-Nisa. Walladhani, na wale ambao yatiyaniha, wataleta hao machafu waume kwa waume, minkum, katika nyinyi, faadhuhuma. Aya nasema waudhini tu, wazomeni tu, lakini sio hukumu hasa hii. Hii ilikuja baada, kabla manake, baadaye ikafasiriwa. Fa in taba wa aslaha fa in taba, kama watatubia, wa aslaha, na wakatengenea, faaridhu anhuma, kweli alikuwa akifanya lakini hatukuweza kumkamata akaacha, basi tutakuwa naye katika jamii. Lakini tutapomkamata tumuue. Ndivyo inavyosema hadithi. Nasema tena, sijaipekura nikaiona, nimesikia katika midomo ya wanazuoni na mimi naikubali. Ukirecall namna adhabu ilivyokuwa, wanastahiki kuuawa. Fa in taba wa aslaha fa'aridhu anhuma, wachieni. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, kana tawwaban rahima, ni mwenye kutubia na mwingi wa rehma. Kwa hivyo Allah ajalie wenye kufanya hilo watubie kwa Allah ili lisiweze kuenea gonjwa hili inshallah. Wala tiketi tusitoe tukawapa haki zao, haki zao ndo hizo. Hizo si haki za kibinadamu, uchafu wa kibinadamu. Tunaendelea. Waman yasi la innama taubatu, hakika toba anaikubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kurejea kuna sharti zake. Innama taubatu ala alladhin, ala Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, lilladhina ya'maluna su'a, kwa wale wanaofanya uovu machafu, lakini bijahalatin, kwa ujinga, maskini hawana ilmu, akaja akashtukia kumbe kafanya, akitubia Allah atamkubali. Innama taubatu ala Allah, hakika rejeo analolitaka Mwenyezi Mungu au kutubia mbele ya Mwenyezi Mungu ni kwa nani? Lilladhina ya'maluna su'a bijahalatin, kwa wale wanaofanya machafu lakini kwa ujinga, maskini hajui, alikuwa hivyo mpaka akaja akashtuka, kumbe nilikuwa nikifanya sivyo. Thumma yatubuna min qaribin, kisha wakatubia baada ya kufahamu tu, hawa Allah atawasamehe. Tusikate tamaa. Ndio kule katika surati Zumar, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Kwa sharti zinaofuata, lakini hatuisomi surati Zumar. Waambie waja wangu ambao wamezitumia vibaya nafsi zao, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, sikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Hoja utubie kweli kweli, lolote lile utakalolifanya Allah atakutubia. Na Mwenyezi Mungu atutubie na atusamehe, sababu sote wakosa. Ametueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi nyingi za toba, pale unapotubia, lakini utubie kweli kweli au tutubie kweli kweli, anakubali Allah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi refu. Kuna mmoja alifanya madhambi tele tele tele, hakuna silolifanya, kila unalojua yeye. Katika hadithi hiyo anasema akalifanya, akenda kwa alim, akamwona alim, Akaambia, mimi nataka nitubie kwa Allah, nishafanya machafu, sina, hakuna unalolijua wewe nikawa sijafanya, kuwa zina, ulevi, mengi nishafanya, nalia sasa, naweza Allah kunikubali? Ilmu ikawa nyepesi, pia pana matatizo. Akasema kwa ulioyafanya Mungu hakukubali. Kwa ulioyafanya unavyonihadithia, hata we una toba. Akamaliza wa 199 kawaua. Ndivyo inavyosema hadithi na sahihi. Ikamjia ghera ile akamuua na yeye kawa 100, lakini bado anataka kutubia kwa Allah. Hai utaikuta katika babi tauba, katika hadithi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika babu tauba, namna ya kurejea. Tusome namna ya kurejea ili Mwenyezi Mungu atukubalie toba zetu inshallah. Akenda kwa alim akaambia, ameshaua nafsi 100 na ile kaingiza, lakini na mengi nishafanya, nataka nirudie kwa Allah, ataweza kunikubalia? Akaambia sikukubalie kwa nini? Atakukubalia sana, kwani Mwenyezi Mungu ni msamehevu, lakini ardhi hii haikufai. Hii ardhi uliofanya machafu hii haikufai. Ina maana kubadilisha mazingira kwa kutaka dini ya Allah unaweza. Kama umekuwapo katika ardhi ambayo nzito kwa maasi ya Mwenyezi Mungu, ondoka. Nasema ardhi hii haikufai, nenda ardhi kadha wa kadha. Ndivyo ilivyo hadithi. Nenda mahala fulani, huko utawakuta watu wanaabudia, abudiani nao, kuwa mwenye taabud kwa pamoja nao, atakufutia tu Allah subhanahu wa ta'ala. Akafunga safari hali ya kuja kutubia, kafunga safari, anaifuata ardhi hiyo, haikutajwa ardhi gani, imekuja ardhi kadha wa kadha. Kufika njiani kaanguka, boom, roho hamna. Katikati ya safari kaanguka, roho hamna. Malaika wema na wabaya wako wanaochukua amali njema na mbaya, wakagombana, huyu wangu. Malaika mwema anasema huyu wangu anakuja katubia huyu kwa Allah. Malaika sio mbaya malaika Malaika anaochukua kwa wabaya asema huyu hajafanya amali njema hata siku moja, wangumie huyu. Wakagombana, kila mmoja atakamchukua yeye ampeleke katika roho hizi zinatenguliwa, za wema zinawekwa kwa wema na wabaya, wala hatusomi roho sasa hivi, zinawekwa tofauti roho. Kisha kufa pale, basi roho zinapembuliwa zile, zinachekiwa, hii ni yeke wapi? Allah tujalie roho zetu ziwe katika iliyuna inshallah. Hajafanya lolote huyu. Wakaambiwa pimeni huko anakotoka na huko anakokwenda, wapi yuko? Sijui kipimo gani kilichotumika, lakini panasemekana pakapimwa, malaika ndo aliopima, kama kwa hatua, kama kwa kamba, kama kwa nini, wakapima wakakuta kaanguka mwili wote uko kwenye ile ardhi inayokwenda ya watu wema, ila viguu kidogo ndo viko huku. Akaamrishwa malaika mwema mchukue. Hajafanya hata hivyo. Hii inaonesha kwamba Mwenyezi Mungu wakati wote ukitubia kweli kweli atakubali, lakini ukubali kutubia, sio ufanye mchezo au tufanye mchezo. Leo umetubia mwezi wa Ramadhani, utaona wengi msikiti, hata wewe uliokuwa wa kila siku unashindwa na pakupata pakusali. Ngoja imalize. Sisemi kwa wanatoroka au hawatubii, ndio ishatubia makazi mengi, lakini kwa nini hayo na miezi mengine kama hivi? Na miezi mengine kama hivi, tukirudi kwa Allah turudi kweli kweli. Ndo innama taubatu, hakika tubu, rejeo hasa ala Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, lilladhina ya'maluna sayiat, asua, kwa wale wanaofanya maovu, bijahalatin, kwa kutokujua maskini, thumma yatubuna min qaribi, Kisha wakatubia wanapojua tu, wakarudi kwa Allah na wakarudi kweli kweli. Basi hao wanasema Mwenyezi Mungu, faulaika yatubu Allahu alaihim, hao Mwenyezi Mungu atawasamehe juu yao. Kwa nini? Wakana Allahu, amekuwa Mwenyezi Mungu aliman hakima, anajua na mwingi wao. Ama toba isiyokubaliwa, walaisat taubatu, wala haikubaliwi toba, lilladhina, kwa wale ambao yaamaluna sayiat, wenye kufanya maovu, hatta idha hadhara ahadahumul mautu, mpaka tena mauti ayapa mauti, qala inni tubtu al'an, mimi nimetubia sasa. Toba hii anasema Allah haitaki. Walaisat at-taubatu, wala haikubaliki toba, lilladhina ya'maluna sayiat, kwa wale wanaofanya machafu machafu maovu bila kutubia wakashtuka, hata idha jaa ahadahumul mautu, mpaka inapomjia mmoja wao mauti ndio akashtuka, oh, inni tubtu al'an, mimi nimetubia sasa. Toba hii Allah haitaki. Wala alladhina yamutuna wa hum kuffarun, wala wale wanaokufa hali ya kuwa makafiri, bado toba hii haitaki Allah. Ulaika atadna lahum adhaban alima, hao tumewaandalia adhabu nzito yenye maumivu.